Taarifa ambayo inaenea hivi sasa kwenye mitandao ni kuhusiana na mfumo mpya wa usajili wa line pamoja na kuongeza usajili wa line zilizosajiliwa hapo awali. Na usajili huu hapa utahusisha alama za vidole, na usajili huu hapa utahusisha laini zote ambazo zimekwisha sajiliwa na mpya ambazo zitasajiliwa, ambapo wateja watatakiwa kwenda kwenye maduka ya mitandao ya simu wanayoitumia na kwenda kusajili alama za vidole kama mfumo unaofahamika kwa jina la biometric registration. Katika kukamilisha taratibu hizo, wateja wa mitandao mbalimbali wanatakiwa kwenda na vitambulisho vya taifa vilivyotolewa na NIDA. Lakini kama huna kitambulisho, unaweza ukaenda na namba ya kitambulisho ambayo inapatikana NIDA. Hili linaweza likawa gumu kwa Watanzania ambao hawana vitambulisho vya taifa au namba ya usajili, namba ya kitambulisho cha taifa inayotolewa na NIDA. Kwa hiyo zoezi hili linaweza likawa gumu kwa Watanzania hao na hivyo kuwafanya watu wengi sasa hivi kuweza kuprocess vitambulisho vya utaifa. Toa maoni yako kwenye sehemu ya comment. Je, unahisi utaratibu huu wa kusajili alama za vidole kwa watumiaji wa mitandao ya simu na kutumia vitambulisho vya utaifa vya NIDA unauchukuliaje? Na je, unahisi kuna ugumu wowote au unahisi kuna faida zozote? Toa maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisite kuweza kuweka notification on.